Tunaanzia huko jijini Mwanza. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema awamu ya tano iligeuza taifa kuwa la maumivu, mateso na misiba. Freeman Mbowe akihutubia katika mkutano wa hadhara jijini Mwanza, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe alisema, nikiri sote tuliumizwa na mateso ya viongozi wetu. Wana Chadema, wana CCM waliumizwa na wapo wana CCM walionufaika na mateso hayo. Akiendelea kuongea, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema taifa linapaswa kuwa la watu walioungana, wanaoshikamana, wanaosimama katika misingi ya kidemokrasia. Freeman Mbowe ameongeza kusema kuwa ninaposimama kudai haki si kwa ajili ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pekee, bali kama kiongozi wa kudai haki kwa watu wote. Ni taarifa kutoka huko jijini Mwanza. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema awamu ya tano iligeuza taifa kuwa la maumivu, mateso, misiba. Akihutubia katika mkutano wa hadhara jijini Mwanza, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema nikiri sote tuliumizwa na mateso ya viongozi wetu. Wana Chadema, wana CCM wameumizwa na wapo wana CCM walionufaika na mateso tuliyokuwa nayo. Na taarifa kutoka huko Sierra Leone, sheria yapitishwa kwa mashirika kuajiri wanawake kwa asilimia 30. Rais Julius Maada Bio amesaini mswada huo huko sheria ambayo pia inawashikilia wanawake angalau katika wiki 14 zijazo, malipo sawa, mikopo na fursa za mafunzo sawa na wanaume. Akiendelea kuongea rais, sheria hiyo itashughulikia ukosefu wa usawa wa kijinsia katika nchi. Lazima tukomeshe tabia ya ukatili dhidi ya wanawake katika uchaguzi na maisha ya umma. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch lilidai wanawake ya Sierra Leone wanakabiliwa na ubaguzi wa kimfumo na ni jambo la kawaida kufukuzwa kazi wanapopata ujauzito. Ni taarifa kutoka kwa nchini Sierra Leone. Sheria yapitishwa kwa mashirika kuajiri wanawake kwa asilimia 30. Na katika michezo na burudani, klabu yavunja mkataba wa Dani Alves akikabiliwa na tuhuma za unyanyasaji wa kijinsia. Beki wa zamani wa FC Barcelona anaendelea kubaki chini ya ulinzi wa polisi jijini Barcelona nchini Hispania akidaiwa kumpapasa mwanamke katika ukumbi wa muziki Disemba mwaka 2022. Klabu ya Pumas UNAM ya Mexico imesema haiwezi kuvumilia tuhuma kama hizo kwa mfanyakazi au mwanachama wake yeyote, ndio maana wamevunja mkataba wa Dani Alves ambaye ni raia wa Brazil. Dani Alves ni mchezaji alicheza kwa mafanikio makubwa akiwa na klabu ya FC Barcelona, akiweza kuchukua mataji kadhaa ikiwemo UEFA Champions League na kombe la nchini Hispania La Liga. Dani Alves kwa sasa alikuwa katika klabu ya huko nchini Mexico Pumas, na sasa klabu imetoa rasmi tamko kuwa haiwezi kuendelea na mchezaji huyo kutokana na tuhuma zake za unyanyasaji wa kijinsia. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.